Watu wetu, siasa inapangwa. Mluya hajui kupanga siasa, siasa inapangwa. Tunatafuta nyumba yetu, tutakaa kwa nyumba yetu. Hata kama nyumba ya jirani ni mzuri namna gani, utabomoa yako? Ile siku ataamua kufukuza, utaenda wapi? Mluya anajenga nyumba yake, tutakuja kuambia ni nyumba gani, si ndio? Alafu tutembee pamoja watu wetu. Na vijana mshike vitambulisho.
Serikali inapangwa. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anasema ya kwamba serikali huwa inapangwa. Na swali nzuri ambayo anazungumza. Wewe kama mpiga kura ambaye mdogo, umewahi jiuliza nyinyi kama ambao mnarauka kama jamii kutumbukiza kura yako katika kwenye ile debe, hiyo kura inakufaidi? Ndio maana unasikia gavana huyu akisema kwamba serikali inapangwa, watu wangu. Na hii ndio nataka kuzungumzia siku ya leo kama Mkenya ambaye nimefuata Raila Odinga bila faida. Nimepigia Raila Odinga kura mara mbili, hajawahi kunifaida hata kidogo. Nimempigia akashinda, akanidanganya kwamba anyang'anywa na kwamba Raila Odinga atakuwa president. Kisha Raila Odinga anaingia serikali, hakuna kitu wote ambayo mimi napata kama Mjaluo. Lakini yeye kama Raila Odinga anafaidika kwa sababu anapewa chake na marafiki zake. Natembeya akisema kwamba jamii yangu ama watu wangu serikali inapangwa. Nakubaliana Natembeya ya kwamba region ambayo ni maskini hii Kenya letu, Nyanza, Luo Nyanza, Luo Nyanza na Western region kule Luhyaland. Region mbili, Luhyaland na Luo Nyanza. Umaskini hii inakuja kwa jamii kwa sababu viongozi ambao walikuwa watangulizi, watu kama Wetangula wanajali tumbo zao, watu kama Raila Odinga wanajali tumbo zao, watu kama Mudavadi wanajali tumbo zao, watu kama Junet Mohamed wanajali tumbo zao, watu kama Tuwe wanajali tumbo zao. Ndugu zangu, ndiposa gavana huyu anasema kwamba si watu wangu, lazima serikali ipangwe. Ndugu yangu, ni jambo la uchungu sana ukiona kwamba ukienda maeneo ya Luhyaland barabara hazipo, ukipata ni highway ambayo inapita inaenda Uganda, lakini vituko na viongozi ndani ya serikali. During Moi, ambao watu walikuwa wanasema Moi ni dikteta, kampuni Luhyaland zilikuwepo, Mumias ilikuwa inafanya kazi, watu walikuwa wanalipwa, watu walikuwa wanasomeshwa na hiyo Mumias Company during Moi, ambao watu walikuwa wanasema kwamba ni dikteta. Lakini kwa sababu Moi alikuwa anapigania watu, wananchi, Moi hakuwa anapigania viongozi. Kama wewe ni kiongozi ulikuwa unafuata Moi, ulikuwa unapewa cheo ya minister peke yake. Lakini kandarasi zote ama kampuni, Moi alikuwa anahakikisha kwamba kampuni iko katika kwenye maeneo zote taifa la Kenya. Moi akang'ataliwa na Raila Odinga na wakora zake akisema kwamba Moi ni dikteta. Kumbe Moi alikuwa anawafungia hoteli ya kunyonya damu ya watu wao. Moi alipotoka, Mumias akakufa. Moi alipotoka, Webuye Pan Paper ikakufa. Moi alipotoka, Nzoia ikakufa. During Moi, Nzoia Sugar Company ilikuwa nafanya. During Moi, Chemelil Sugar ilikuwa nafanya. During Moi, Webuye Pan Paper ilikuwa nafanya. During Moi, Mumias ilikuwa nafanya vizuri. Twende Luo Nyanza. Luo Nyanza during Moi, Sony Sugar nimezaliwa kama Sony Sugar ilikuwa nafanya kazi. Mimi nilikuwa najua sukari moja ambayo ilikuwa na karatasi ya brown, ilikuwa imeandikwa Sony Sugar Company. Mimi natoka kwenye Sugar Bell, Suna East tunalima miwa. Uriri constituency wanalima miwa. Mimi nataka kuuliza kama during Moi kampuni ya Sony Sugar ilikuwa na siaga na Moi hakuwa anapatana na Raila Odinga, inamaanisha kwamba people like Raila Odinga ndio wamechangia Sony kukufa, na I will say without fear. Moi alipong'otolewa, Sony ilikuwa anafanya kazi. Kibaki akaja katika kwenye uongozi mwaka 2002. Kibaki akafanya tamu ya kwanza. Sony ilikuwa second term. Baada ya hii vita ya 2007 serikali, nataka niseme naweza kukubeba nikupeleke shamba ambayo Nyong'o alihusika na Ambrose Weda Otieno ambayo nilikuwa ni CEO ya Sony Sugar, walihusika na kuiba Sony kwa shamba moja kule Transmara Sigawa location, mpaka wa Suna East na Transmara East. Ambrose Weda Otieno na Profesa Nyong'o walihusika kupora Sony. Walikuwa napora kwa sababu Nyong'o alikuwa waziri wa afya. Nyong'o alikuwa rafiki ya Raila Odinga. Nyong'o alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. I will not fear to say, watu ambao wamefanya Sony na Wajaluo kwa kuwa maskini ni watu wa Raila Odinga, ikiwemo Raila Odinga mwenyewe. There's no way Nyong'o ataangusa kampuni kwa sababu kampuni ilianguka hivi. Akina Nyong'o alipolima hii shamba ambayo iko kule Sigawa location, Transmara West, Transmara East, samahani, Sigawa sub location, ya kwamba hii jambo li ambayo nasungumuza ndugu zangu, nasa kukupeleka kwa hii shamba zaidi ya hekari 500. Shamba lile lililetwa mbegu excess, shamba hile lililetwa mbolea excess, mbolea ikaibiwa, mbegu zikakauka kwa shamba. Guess nini? Zile shamba zilikatwa kwanza hivi, haikukatwa mara mbili. Zile miwa ilivunwa na kwanza, na hiyo shamba ikanyauka hivyo. Na kina Nyong'o wanadaiwa kwamba walilipwa pesa zao yote. Kampuni ilipata pesa wapi? Kwa sababu kampuni inafaa kutoa pesa ya mbegu, pesa ya kilimo na pesa ya mbolea. Vitu matatu: kilimo, mbolea, mbegu. Haikutolewa. Hapo ndipo Ambrose alifutwa kazi. Mwende mfuate historia, sio ya Sony. Ambrose akafutwa kazi. Alifutwa kwa sababu Nyong'o alimweka kwa trap ya kuibia wananchi Wajaluo wenzake. Ndio maana nasema kwamba during Moi hizo kampuni ilikuwa nafanya, lakini tangu Moi atolewe, kwa sababu Moi hakuwa anapatana na Raila Odinga. Moi alipofanya kazi na Raila Odinga, Raila akafanya njama ya kupelekwa Moi nyumbani. Hapo ndipo maskini ikathiri sana kwenye Luo Nyanza. Homa Bay walikuwa wanapanda kilimo ya pamba. Rivatex ilikuwa Sony, ilikuwa Homa Bay. Homa Bay ilikuwa inajulikana na kilimo ya pamba. Uliza watu ambao ni rika ya baba yangu, Homa Bay ilikuwa ni kilimo ya pamba. Ziko wapi? Zote zimecollapse. Why now Raila Odinga kwa serikali si arudishe kama anajali Wajaluo? Kwa nini Sony saa hii bado haifanyi kazi? Si arudishe kama anapenda Wajaluo? Ndio maana nasema kwamba Natembeya akisungumuza, anasungumuza kwa niaba ya Muluya. Muluya usidanganywe kwamba Wetangula atakusaidia. Muluya usidanganywe kwamba Tuli atakusaidia. Muluya usidanganywe kwamba Raila Odinga atakusaidia. Raila Odinga ni mtu ambaye anajali tumbo yake binafsi. Mimi ninawaonya mara ya mwisho. Msidanganywe, usidanganywe. Mjaluo mwenzangu usidanganywe Raila atakusaidia. Raila is scam. Ni ya Raila Odinga kutupora. Ndio maana nasema kwamba lazima tubadilishe uongozi wa taifa la Kenya, tulete Muluya karibu katika serikali. Kwa sababu I believe Muluya anaweza kutetea Mjaluo. I believe Mkisii anaweza kutetea Mjaluo. Nyachae ni marehemu, lakini Kisii bado imebaki na utajiri kwa sababu viongozi ambao wanachaguliwa kule Kisii ni viongozi ambao wanafanya biashara na wananchi. Hawafanyi masuala ya kunyonya damu ya Wakisii. Ndio maana ile utajiri Nyachae alileta bado imekithiri hadi leo, bado inazidi kunea, inazidi kushika kazi. Wanazidi kushikamiana kwa sababu utajiri ambaye ililetwa nani? The late Nyachae. Sisi Raila Odinga anatupigia hadithi, anaingia serikali, anapeleka girlfriend zake, anapeleka boyfriend zake, kwa sababu tamaa ya uongozi, anataka kutajirika, ndiye atumie Mjaluo kuwe maskini, hakita maandamano atapata Wajaluo kwa rahisi. The same same way ndiye amefanya Waluo pia anakuwa maskini, ukiwapata unapata mahali ya kurusha mawe. Ukienda hii Nairobi ukipale pate mtu usalamia kama mtu ambaye ni mdaabu, kilamia Kiswahili akujibu, huyu ni Mluya. The same kwenda mjengo, mtu ambaye anabeba mawe ni Mjaluo. Ndugu zangu, lazima tu scale up kama jamii. Natembeya akisungumuza, Natembeya najua yale ambayo inafanywa, serikali ipangwa na siasa inapangwa. Watu wangu, msidanganywe, siasa inapangwa na mtu ambaye atakomboa Mjaluo ni Mkisii na Mluya. Wajaluo wenzao hawezi. Ndio maana hata Mkalenjin ndiye alikuwa anasaidia Wajaluo. The same same nasema kwamba lazima tuchague Mluya ama Mkisii ndiye atakayesaidia Mjaluo. Hao wengine wote ni tapeli, wakora tupu ambao wanajali tumbo zao. Langu jina ni Mjukuu na hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara yako ya kwanza, takuomba subscribe, share, comment, like video. Asante na Mungu akubariki.